Amefungua upigaji wa mikwaju ya penalti. Chuga anatazamwa na wanaprola wote, na goalkeeper anaambia nipo imara. Aya, ngoja tuone penalti ya kulevel scoreboard amepiga, amefunga. Na leo wamekutana katika ile mikwaju mitano ya moto. Chuga ndo amejitoa mwanga. Chuga anakwenda pigia penalti ya matumaini ya kufungua uwanja kwa upande wa Flora. Wakati huo Adichila anamtazama goalkeeper Luhende aende kama ngao na nyota ya kufungulia mwanzo mzuri. Tazama tuone, haya ni maajabu jioni ya leo, itaandikwa rekodi katika uwanja huu. Mubarak ala itika Sulwa ala Aida. Tazama tuone, goalkeeper akiwa anacheza anamtishia tishia Chuga na niko standard blow. Tazama hii
Changamoto nyingine ambayo tunakutana katika dimba hili ambako sasa Chuga anajiandaa kupiga penalti. Je, nini kitatokea? Pengine Chuga ataandika goli. Wacha tuangalie. Wakati Chuga anajiandaa, refa anapuliza pale kipenga, anamwambia Chuga kaa barabara kabisa. Wakati huu Luhende akiwa anaruka ruka pale katika dimba, akiwa anaashiria kwamba lango lake anataka aliweke salama kabisa. Nini kitajiri? Je, pengine Luhende ataitoa penalti ambayo Chuga anaenda kuipiga au itakuwa namna gani? Refa anamwambia Chuga, Chuga tulia. Anamwambia rudi, rudi nyuma kidogo. Anapuliza kipenga kuashiria kwamba ameruhusu. Chuga, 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 ananyea Chuga, Chuga, anapiga pale Chuga. Chuga unaharibu yako, unaweza kuongea neno gani?
miguu ile miguu haitabiriki. Kusema kweli, miguu kama ile kwa penalti mtu atakuwa makini. Jamal ameshapiga hatua, Jacob anamwangalia Jamal, Jamal, Jamal na Flora, goalkeeper anatapakala leo, niliponyonyoa hatua ndipo alipoweka Jamal. Sasa ni penalti hii iliyopigwa na Haruna, amepiga hatua kadhaa kwenda nyuma. Haruna, penalti
Penalti nyingine tena vijana wa Adichila ambako vijana wa timu Flora wamekosa penalti yao ya pili. Sasa nini kitatokea? Wanajiandaa pale kupiga penalti, refa anakaa makini pale. Refa Kaoneka, Shabani kaoneka, kaoneka anarudi nyuma. Kaoneka, Shabani, Shabani kaoneka. Subiri kwanza, subiri. Refa anapuliza kipenga, anapuliza kipenga Shabani, Shabani refa, Shabani, Shabani gonga kule, anaiweka mpira pale.
Tumaini ya wana Flora, goalkeeper anadunda dunda, Abu Abu Abu
Pengine tutazamia nini? Pengine nini kitatokea? Wacha nitangaze. Charles anarudi kwengine. Refa anasema niko makini. Charles anavuta pumzi kwa mbali sana. Charles anatafakari, anajiuliza nini kitatokea endapo atakosa penalti. Matumaini yote ya timu yangu iko mikononi mwangu. Charles anaangalia upande wa kulia na kushoto, anaona watu wanamtazama yeye. Charles, Charles, refa anapiga kipenga. Charles, Charles, piga pale Charles, gol!
Michache sasa ni Dan An dhidi ya goalkeeper Luhende. Dani anarusha kambani.
Mashaka anaenda kupiga penalti ile. Tulia. Mashaka, Mashaka, gonga pale tena penalti, piga gol. Au itakuwa vipi?
Naam, kwa mujibu wa takwimu nilizonazo hapa kwa penalti ya mwisho alikosa katika uwanja huu kwenye mashindano ya Bonanza. Sasa tutazame leo amebeba matumaini. Adam Kautipe atakwenda level scoreboard ya wako zake. Adam nakula mti. Naam, Adam nilisema
Anapuliza kipenga. Sani, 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 gonga pale Sani. Rasmi timu ya Adichila wanakuwa machampioni. Adichila wanaibuka na ushindi baada ya kuchukua penalti kadha wa kadha. Furaha imekuwa katika lango lao na muona mfalme anashangilia, wakati wakiwa wanambeba Stanislaus. Stanislaus anabebwa, shangwe na vifijo na ngoroma vimejaa katika lango timu ya vijana wa Adichila. Watu wanashangilia, wakati huo vijana wa timu ya Flora wao masikitiko yametawala. Pengine unazungumzia nini kwa moment ambayo imetokea? Vijana wa Adichila wamekuwa washindi, unazungumziaje?
ushindi huu umestahili, wamestahili ushindi huu ndani ya dakika 90. Wanachapa timu wanakwenda ni furaha iliyoje.
Kwa Aggrey Chira ni furaha, hakika itaandikwa katika rekodi. Wakati jukwani kule nyekundu ile imeloa, hakika imebaki drama, drama Maso.
Watu wamekuwa kama wameloa, wameloa upande wa pili, wameloa wakati huo upande mwingine wakiwa shangwe, furaha ikipigwa na nderemo nimerejea. Na hapa tuko na watu mbalimbali ambao pengine wameweza kushuhudia moment hiyo, pengine tuko na mchambuzi mwenzangu. Mambo vipi? Penalti zimetamatika na ushindi umepatikana. Abachira wamekuwa the winner. Vipi unazungumzaje moment ya winner kwa Abachira?
Kwa